Habari za saa hii, mpambanaji wangu. Leo nataka kuzungumzia kitu maalum sana. Tunazama kwenye hekima kubwa na ya kudumu inayopatikana katika Mithali 31. Mwanamke wa Mithali 31. Mara nyingi anaelezewa kama mwanamke bora, lakini tuzame zaidi. Mithali 31:10 hadi 31 inatupa picha ya mwanamke mwenye tabia njema, lakini sio tu kuhusu matendo yake, ni kuhusu moyo wake na roho yake. Kwanza, anaaminika. Mstari wa 11 unasema mumewe anamwamini kabisa na hana upungufu wowote. Uaminifu ndio msingi wa mahusiano yake yote. Ni kitu ambacho sote tunapaswa kujitahidi kujenga na kudumisha. Pili, ni mchapakazi na mwenye bidii. Mstari wa 13 hadi 19 inamwelezea kama mtu anayefanya kazi kwa mikono yake kwa bidii, aleta chakula kutoka mbali na kuhudumia familia yake. Hafanyi kazi kwa uvivu na anaweka mfano wa kujituma na uvumilivu. Lakini sio tu kuhusu kazi. Mstari wa 20 unaonyesha huruma yake. Anawakaribisha maskini na kuwapa msaada wahitaji. Upendo wake unavuka mipaka ya familia yake na kufikia jamii yake. Ni ukumbusho kwetu kuwajali wengine, kuwa wakarimu na wema. Pia ana hekima na anaongea kwa mafundisho ya uaminifu. Mstari wa 26 unasema anaongea kwa hekima na mafundisho ya uaminifu yako kinywani mwake. Hekima sio tu kuhusu maarifa, ni kuhusu kuyatumia katika maisha yetu na kuwashirikisha wengine. Je, na uzuri? Katika mstari wa 30 na 31 Biblia inasema, urembo ni udanganyifu na uzuri hutoweka, bali mwanamke amchaye Bwana atasifiwa. Uzuri wake unatoka kwa kumcha Mungu, nguvu yake ya ndani na uadilifu wake. Kwa hiyo tunajifunza nini? Mwanamke wa Mithali 31 sio orodha tu ya viwango visivyowezekana. Ni mwongozo unaotuonyesha sifa nzuri za kutamani katika maisha yetu. Iwe wewe ni mwanamke au mwanaume, kanuni hizi za uaminifu, bidii, huruma, hekima na kumcha Mungu ni za ulimwengu wote. Kumbuka, sio kuhusu ukamilifu, ni kuhusu maendeleo. Jitahidi kuishi kwa sifa hizi katika maisha yako ya kila siku na Mungu. Asanteni kwa kuungana nami leo, wapambanaji wangu. Kama hii imekutia moyo, usisahau kulike, kushare na kusubscribe kwa maudhui zaidi ya kuinua. Tutaonana wakati mwingine. Mungu awabariki.